Mambo vipi mpenzi na mfuatiliaji wa Together Online, na kutumia tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Zari the Boss Lady, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video nyingi sana kwenye Insta story, zikimuonyesha event yake kubwa ambayo ilifanyika kule Uganda siku ya tarehe 22 katika klabu ya Motive. Nadhani niweza kuwasogezea kwamba hadi Rick Ross aliweza kumtakia Diamond Platnumz na P Square, akamwambia kwamba tunamtakia shughuli yake iweze kufanikiwa kwa 100% na watu walikuwa ni wengi sana. Tunasema tiketi zilikuwa ni sold out zote na alijaza watu kweli kweli. Rick Ross, watu walisema kwamba huenda anamtafuta naye pia mwanadada Zari the Boss Lady akimtaka kama alivyokumtaka Hamisa Mobetto, lakini hapana. Ni kwa sababu walikuwa wanadhamini ile show ya kwake Zari the Boss Lady walikuwa ni Berea, na Rick Ross tunafahamu ndio bosi wa Berea. Sasa akawa amemtakia kama vile kumpromote show yake vitu kama hivyo, lakini watu wengi walikuja na kusema kwamba huenda Rick Ross anamtaka pia na Zari the Boss Lady kama ilivyokuwa kwa mwanadada Hamisa Mobetto alivyoonekana kule Dubai akiwa na Rick Ross wakiwa wanaenjoy maisha kabisa, na ikasemekana one night stand ilihusika kwa mwanadada Hamisa Mobetto, lakini kwa Zari yeye ilikuwa ni issue ya kibiashara tu. Sasa kuna video nyingi sana hapa zinaweza kupostiwa na mwanadada Zari the Boss Lady, lakini vile vile Juma Lokole amekuja akazichukua na mambo ni moto sana, mambo ni balaa. Of course ilikuwa ni shughuli ya ukweli, mambo yalikuwa yamenoga, mambo yalikuwa ni pambe sana. Zari alipendeza, mshikaji wake pia alikuwepo na mwana Swanky Jerry alikuwepo pia na mastaa wengi ambao wameigiza, wapo kwenye reality show Young Famous and Africans, walikuwepo pale Uganda wakimsupport mwanadada Zari the Boss Lady. Hebu tuangalie kwanza hizo video ambazo Zari the Boss Lady amepost kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments.
That song officially was supposed to be paid for. I have a DJ Ram. I'm gonna walk through there. South Africa, this is how we ball in Kampala. Stand up to us so that the South African people see you. This is how we ball in Kampala.
Kama kutoka kuangalia hizo video, unaona Zari alikuwa amependeza kweli kweli. Japokuwa watu wengi wanasema kwamba kuna hii vazi alikuwa amevaa, alikuwa amemwiga mwanadada Wema Sepetu kwenye event alipokuwa anafunga ndoa mwanadada Wolper pamoja na Rich Mitindo, alikuwa amevalia hivi. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Zari the Boss Lady anamfuatilia Wema Sepetu, kwa hiyo ni kama role model wake, licha ya kuwa hawapatani, ni maadui kwa sababu ya kushare mwanaume mmoja. Kwa hiyo huwa hawapatani kabisa. Hamisa of course naye pia hapatani na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo the same kwa mwanadada Wema Sepetu hapatani na Zari the Boss Lady. Mastaa wote hawa wote wanajikuta ni wakubwa. Watu wenye followers wengi, wanawake wenye followers wengi kutoka East Africa. Wa kwanza tunamzungumzia Zari the Boss Lady, lakini anafuatia Wema Sepetu na watatu ni Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hawezi kupatana, wote ni wasimu, afu washakuwa na mwanaume mmoja, hawezi kupatana hata siku moja. Kwa hiyo maoni ya watu bana yamekuwa ni mengi sana hapa, wakimsifia Zari alipendeza. Wanasema kwamba Diamond anafunzwa jinsi ya kupenda, sio kutumia kifua na pesa. Wanasema kwamba Zari of course alipendeza sana, aliua, show yake ilikuwa ni kali mno. Mimi ni mwenyewe nilikuwepo, kiukweli ilikuwa ni classic. Wanasema kwamba Zari ni mshamba tu, amemwiga vazi Wema Sepetu.
Mwisho wa siku anakuja kusema kwamba yeye ndo anajua kuvaa kuliko Wema Sepetu. Wema Sepetu number 1 East Africa. Zari atabaki kuwa mfuataji tu nyuma, hawezi kumfikia yule mrembo. Anasema kwamba anachomzidi Zari, anachomzidi Wema ni watoto tu, lakini kwenye swala la kuvaa haingii kabisa. Amekaiga kwa Wema Sepetu muonekano huu. Au nyewe mnasemaje jamani wadau? Wasema si ndo mnapenda shemeji, si ndo mnapenda shemeji kama huyu, au mnasemaje nyie Wambea? Wambea wanaambiwa shemeji kama huyu mpenzi wake na Zari wakiwa wanamaanisha. Wasi kwamba sasa jamani, Zari niseme tu ni mwanamke anayempenda kuliko wanawake wote East Africa kwa sababu anajiheshimu, anajielewa na akifanya shughuli yake inakuwa ni pambe kweli kweli. Tazama tu kwanza ilivyopendeza, amevalishwa na kang'aa kweli kweli. Huyu anajiita Zari Hard Fan. Ni shabiki wa Zari the Boss Lady ambaye yeye anakuambia ni kufa na kupona, yupo naye siku zote. Wasa kwamba hivi ni kweli Zari amemwacha Diamond au Diamond ndo amemwacha Zari? Yaani kikweli unaacha mali safi kama hii unaenda kuangukia kwa kile kitoto eti Zuchu. Zuchu kitu gani? Kiukweli Mondi alipuyanga katika sehemu ambayo alikosea ni kumwacha Zari the Boss Lady. Bora hata angebaki na Tanasha Donna Oketch na si kuacha wanawake kama Tanasha, Zari, Hamisa unaenda kwa Zuchu. Kiukweli hii ni wrong direction. Zari the Boss Lady, na kuheshimu na kukubali sana. I appreciate you since day one, okay? Hawa ni mashabiki kindakindaki ambao tunaweza kusema kwamba hawampendi Zuchu ila wanawapenda wanawake wengine ambao washa kupita kwenye mikono ya Simba. Ndio maana anamtaja Tanasha Donna Oketch, anamtaja Hamisa Mobetto, anamtaja pia mwanadada Zari the Boss Lady kwamba ndo wanawake ambao yeye anawapenda na sio Zuchu. Lakini siku zote wanasema kwamba kipenda roho hula nyama mbichi. Huwezi jua nini Diamond kapenda kwa Zuchu na ukaanza kusema kwamba Zuchu mara hana uzuri wowote, amfikii Zari. Sawa, hamfikii. Je, unajua ni nini ambacho kimepelekea akampenda? Kwa sababu tunafahamu Diamond anaweza kuwa na mwanamke yeyote East Africa, akatafuta yeyote ambaye anamtaka, kwa sababu jina analo, pesa anao pia. Kwa hiyo ukiona mtu hadi ameamua akaamua kuachana na watu wengine wote akamchukua mwanamke ambaye yeye mnamuona ni wa kawaida, basi kuna vitu ambavyo vinakuwa vimemvutia zaidi. Japokuwa watu wanaamini mambo ya kishirikina kwamba Zuchu atakuwa amemfanyia mambo ambayo si mazuri Diamond, that's why Diamond ameamua kumng'ang'ania Zuchu. Ila mimi sitaki kuamini hivyo, acha tu niamini kwamba Diamond amempenda Zuchu, hicho tu ndo anachojua. Unasema kwamba I say hii ni mali safi, lakini ni kwa nini Diamond alimwacha Zari? Kiukweli mimi sipendi, ona anavyopendeza, halafu kashikaji kake kenyewe ni ka kawaida sana, kakibenteni kadogo kabisa. Zari alikataa kumuita mpenzi wake ni kibenteni kwa sababu licha kuwa anamzidi miaka 12 ila hataki kuitwa kibenteni mpenzi wake. Hilo ni kosa kubwa sana, na alisema kwamba mbona wanaume wengine wanaoa vibinti vidogo sana na hamuwaiti wala kuwatukana, hamuwaiti majina mabaya mabaya, lakini mimi kwa sababu nipo na mwanaume ambaye namzidi miaka 10 tu, 10 plus, mnaanza kumuona kama vile mtoto mdogo. Zari ana miaka 42 sasa hivi, lakini yule kijana ana miaka 30. Kwa namwambia yule sio mtoto mdogo, kwa sababu wengi wanakuwa wanamlinganisha na mtoto wake, mtoto wa kwanza wa Zari, Pinto. Kwa muonekano na jinsi alivyo. Pinto of course ni mkubwa, lakini si hana miaka 30. Yeye dogo ana miaka 17 sasa hivi, anaenda miaka 18. Ana miaka 18 kitu kama hivyo, katimiza mwaka huu ya mwezi wa 8 alitimiza miaka 18. Kwa hiyo ni kijana ameshakuwa, lakini alingani na yule mpenzi wake na Zari the Boss Lady. Unajua bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe weka comment yako hapo chini mimi nitapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi andiko subscribe, baadaye itokea alama kengele, iguse mara moja, maana yake hapo comment turn on notification, kila tutakapopostia unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye ndapo Mola akijalia.